Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV. Kwenye mic uko nami La Blonde Divine Mariana, upande wa kamera yuko Akanako. So hapa kwa siku ya leo tuko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, kwenye mji wetu wa Uvira, na hapa ni Kavimvira. Acha nikujuze tu kwamba kipindi hichi kinajulikana kwa jina la Kilio cha Jamii. Kilio cha Jamii ni kipindi ambacho kinahusu watu wenye dhiki, maradhi, njaa, hiki na kile, na ndio maana niko hapa kwenye mji huu wa Uvira, na hapa Kavimvira kuna familia ambayo niliona mimi kama mimi nije kuiona kwa sababu ya kutaka kujua matatizo yao, na ndio maana niko hapa. Wewe kama wewe mtazamaji wangu, usitoki kando ya TV yako ili kushuhudia nini ambacho nakuletea kwenye kipindi hichi. Karibu. Naam, ni kama jinsi nilivyokuambia niko Kavimvira, na sababu ya mimi kuwa hapa ni kuja kuiona familia hii, na familia yenyewe ndio hii. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuja na nimewakuta. Lakini lengo la sisi kuwa hapa Atlas Media TV ni kutaka kuja kupata mahojiano na kuijulia hali. Najua mazingira umeshaanza kuyashuhudia, na acha tupate tu nafasi ya kuongea na mama wa hii familia. Huyu ni mama na ninahisi kuwa hao wote ni watoto wako, si ndio? Kwa hiyo acha basi tumsikilize. Karibu. Kwanza jitambulishe.
Naitwa Lamu Kasango, Mama Rajabu, na watoto wangu wote hapo wako hapo. Naishi hapa hapa Kavimvira.
Asante sana. Sisi ni Atlas Media TV na tunakuwa na kile kipindi Kilio cha Jamii. Ukisikia kilio cha jamii, yani tuko katika hali ya kutaka kwenda tunapita pita sehemu ili tupate kuona baadhi ya matatizo ya watu, tuyafikishe sehemu husika, maybe wanaweza wakapata watu wa kuwajali, wakuu viongozi, watu wenye moyo mwema wakawasikiliza na kujua jinsi gani wanaweza wakatatua matatizo yao. Wewe kama wewe, naona una watoto wako hapa na unaishi, kwanza tutaka kujua vipi mazingira yako tu, unaishije?
Mimi kisi naishi hapa, mazingira yangu ni mabaya sana. Tena sana kabisa. Kwanza nina watoto wamoja ni wagonjwa. Mimi mwenyewe sina ile hali ya kuwakulisha. Kusema ni wakulishe, nitoke hapa, niende nikalimiane. Yaani naenda kusimama fasi inaitwa maji ya moto. Na jembe langu nasimama, nikipata ule mtu wa kunibeba kushamba, ndio naenda kumulimia, na mimi nakuja na ile kama ni hela 5,000, 6,000, haifanyi kitu.
Je, hao watoto wanasoma?
Watoto walikuwa wanasoma, lakini walikuwa wanasoma kwa tatizo sana, mpaka ilifikia walimu waliamua kuwafukuza kwa masomo juu hawalipi. Sina ile kipato ya kuwalipia. Ule umoja mkubwa pale iko somo la 6 la juu, na hivi iko nyumbani hasomi.
La juu la chini?
Wengine hao wote wadogo naona hapo nao wanasoma hivyo hivyo, hawasomi kwa kuona kipato ni kidogo.
Ni pole sana. Na vipi kuhusu baba yao? Na hao watoto ni wazao tena baba umoja au wa baba tofauti? Na kama ni watoto wa baba umoja, baba yao yuko wapi?
Nimewazaa na baba mmoja, ila baba yao aliendaga kaja ananitupa hapa tena mnyumba ya kupanga. Na moyo nyumba ya kupanga yenyewe hivi kwa sasa naeneza miezi 11 mwenye nyumba. Yaani hata mwai siku 2 kwanza alikuwa hapa, aliniambia ananipa muda wa siku 3 nitoke mnyumba yake juu sina hela ya kulipa na sijui nitaenda wapi.
Na mpaka sasa hivi haujajua mazingira ya mume wako ambaye ni baba wa watoto yuko wapi. Kwa hiyo unaishi peke yako.
Naishi peke yangu hivi hivi tu na sijui aliendaga wapi, kama yuko sijui.
Mtazamaji wangu, kipindi ni Kilio cha Jamii na umeshamsikiliza mama, ni mama na watoto wake, na anasema kwamba ana maisha ambayo anapitia, umeshamsikiliza. Lakini tofauti na tuzungumzie mtoto wako. Huyu mtoto sababu yeye kuwa hivi ni nini?
Huyu mtoto alizaliwa ni mzima, lakini baada ya kukua anaenda na komaa aliumwa.
Okay.
Baada ya kuumwa akabakia mlemavu kisi unavyomuona hapa. Yaani kisi unamuona hapo haikai, ukimuikalisha ni dakika 10 tena analala.
Kwa hiyo hana uwezo wa kusema ikae.
Ana haongei, hajilishi, yani kwa kusema kula mpaka umulishi.
Haongei. Na haya matatizo yalimkumba akiwa na miaka mingapi?
Alikuwa akiwa na miaka 5 na hivi sasa kisi unamuona hapo anaeneza miaka 10.
Kwa hiyo ni mtoto wa miaka 10 ambaye ana matatizo. Hebu nikwambie kitu kimoja mtazamaji wangu, ili ni shida na ili ni bonge la tatizo, kwa sababu imagine mama ni mama ambaye kuna watoto wake ukiwatizama wao kama ni 6 au 7, mume wake alimuacha na anaishi kwa dhiki, hali ya kusema kwamba aende kufanya kazi ya kulimiana, si ndio? Ndo apate chakula ambacho anaweza akahudumia hii familia. Ni kitu ambacho kinasikitisha, na mbaya zaidi ana mtoto mlemavu ambaye kama jinsi unamuona hali yake ndo hii. Kwa hiyo sijui una nini ambacho unaweza kutuambia. Kuna watu ambao sasa hivi wanakufuata kwenye media, na wewe kama wewe unajisikiaje? Je, tuzungumzie tena huyo mtoto. Ulishawahi kumpeleka kwenye baadhi ya hospitali, vyumba vya maombi, kwenye waganga mbalimbali ili utafute suluhisho?
Hakuna nafasi kwenye nishawahi kumpeleka kwa sababu sina uwezo. Watu wananiambia kama nimpeleke aende kaonane na daktari. Daktari mwenyewe kusema ufike pale kwa hospitali kuonana naye ni pesa. Na ukifika mle itabidi kuandikie madawa. Zile pesa mimi sina. Nikitoka kule kwenye nakwenda kulimiana na franga 5,000 ndapeleka nini kwa daktari? Sina. Na kutokana na mazingira yenye iko nayo, mimi roho yangu iko inaniuma kila siku mpaka mtoto anakuwa na mwili mbaya, kuna maupele na motaota, sijui ni vitu gani. Yani vinasikitisha sana. Niko afa nikimuona hivyo nasikia roho yangu hairiziki, hata kwa kuona gisi niko hairizishi.
Na hakuna hata mtu yoyote ambaye alishawahi kujitokeza kama vile wa familia kwa upande wa mume wako au mtu yoyote tu wa moyo mwema kusema anaweza kuja kukusapoti au kukuunga mkono au kusaidia kwa hili janga?
Sijawahi kumuona.
Wewe kama wewe una kitu gani ambacho unaweza kuambia watazamaji wetu?
Mimi kama mimi naweza nikawaambia kwamba kwa kutokana na matatizo mimi niko nayo, ule mwanaweza kuwa na moyo msafi kuona gisi mimi nahangaika na watoto wote na sina kwa nitawapeleka. Wanaweza wakafanya gisi yao yote wanisaidie hata na mimi nipate ile angalau ya kuwa nalisha hao watoto na kuwasomesha.
Unasema mwenye nyumba amekupa siku 3, 3 days ndio amekupatia.
Siku ndio
Na kwa mtazamo wako unaona kama vile hata sasa hivi akija nakwambia acha nyumba yangu, utaenda wapi?
ananiambia nitoke. Sina pa kwenda. Sina hata senti ya kusema naweza nikaenda nilipe nyumba eti nitaishi hemu. Sina.
Unajua kuna kuwa kile kitu ambacho kinakuwa kinazuru familia, hususan naona kama vile kuna watoto wa kike. Mtoto wa kike ni mtu ambaye anahitaji kitu ambacho yani wamjali sana, na katika hali ambayo wanaishi na mama yao kuna tatizo linaweza likajitokeza kwa sababu bila support au bila uwezo wa familia kwanza, watoto wanakuwa wanaenda hovyo, na ndio maana nazungumzia sana watoto wa kike. Unaona una watoto wa kike, si ndio?
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu ambao wanavihitaji. Wewe kama mama unapangilia nini kesho kuhusu watoto wako kufuatana na hali ambayo unaishi?
Sijui kama naweza nikaongea nini kwa sababu ni watoto wa kike kweli, ila ukitaka kumfanyizia mtoto kitu inahitaji kwanza uwe na uwezo.
Ndio.
Sasa mimi ule uwezo sina. Sasa watoto sasa ni wa kike, wakishaona mama ana ule uwezo si wataenda ovyo.
Na ulisema walikuwa wanasoma lakini hivi hawasomi tena sababu walikosa hela ya shule, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukapenda warudi shule?
Ndio. Tena nitafurahi sana.
Na wanakuwa na miezi mingapi wasome au toka tulivyoanza shule bado hawajasoma?
Toka tulianza hawajasoma, wako tu hapa nyumbani. Njoo nikasema hapana, kama ule wa kike ule ndio anabakiaga na huyu mwenzake aliona hawezi weza. Mwalimu kila siku anamsimanga na anamfukuza. Sasa mimi nikienda vile kule kushamba naenda kutafuta ile 5,000, yeye ndio anabakia anashughulika na mwenzake na kumkulisha.
Katika hali ya hichi kitu ambacho umekipitia wewe kama mama, ha? Wewe kama mama umeachwa na familia, ni ujumbe gani ambao unaweza kuwatumia wale wanaume ambao wana mioyo kama ya mume wako? Imagine mwanaume anazaa na mwanamke watoto kama hawa, yani hana tu ule huruma kusema anaweza kaijali familia yake. Unajua watu wanaweza kaachana, lakini kunakuwa kile kitu kumjali mtoto. Ni ujumbe gani unaweza kuwatumia wale wanaume ambao wana moyo kama mume wako?
Waache kuwa wanafanya vitu kama na hivi.
Na toka hiyo tatizo lilitokea mume wako kutupa na watoto, haujawahi kwenda kumpeleka mahakamani kwenye sheria au kwenye familia?
Hapana, kwa sababu mimi sina ile roho ya kufanya vile. Niliona tu nivumilie mimi na watoto wangu hapo, ile kidogo mimi napata na kula nao hivyo hivyo.
Ila yupo unamuonaga au unamsikiaga kwenye yuko tu.
Sijui kama aliendaka wapi, sijui. Siwezi nikahadisia.
Inaweza kuwa labda ulimkorofishaga ndio maana alienda. Oh, nini tu anaweza kaondoka bila sababu. Unakuacha familia kama familia ya watoto wote kama iache bila sababu. Oh, ulimvuruga.
Hapo sasa ndio siwezi nikajua kwa sababu wanaume wanatembeaga na akili zao zenye wenyewe wanataka.
Au karogwa yule.
Akisema leo mimi nitaenda fasi fulani naacha familia, na anaenda tu na anasahau vile.
Inawezekana akapata mwanamke mwingine labda mrembo zaidi yako.
Sijui.
Labda yule na mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, kipindi ni Kilio cha Jamii. Mama ameshajieleza. Tunajitahidi tu kutabasamu, lakini ni vitu ambavyo havijaridhisha. Najua hali halisi umeshaiona, na acha niseme tu mama, nikupe kwanza pole.
Ndio.
Sisi ni watangazaji, tulikuja kukuona, sio kwamba kukuona tu tufanye mahojiano. Ni kitu ambacho kinauma, hususan hasa na mimi mwanamke, na mimi kinaniuma kuona ndeza nikawa na mwanaume tulipendana, tukaamua kuishi pamoja na tukaijenga familia, afu anikimbie na niache, hata mimi pia inaniuma. Hichi ni kitu ambacho kinafikiaga kila mwanadamu, anakuambia kila kinachomkumba mwanadamu ina maana kimeandikwa. Lakini mwanadamu anaweza kukutupa, sio kwamba Mungu amekutupa. Na ndio maana tuko hapa sisi kuja kukuona. Kwa hiyo katika watoto wako wote yule ndio kijana wako mkubwa, si eti?
Ndio.
Kaka, tunaweza tukaongea? Karibu basi. Karibu tuongee kwa sababu wewe ndo kaka mkubwa na wewe ndo umebaki kama baba wa familia, si eti?
Mm.
Yeah, habari yako?
Nzuri.
Hebu jitambulishe kwanza tujue tunaongea na nani.
Mimi naitwa kwa jina la Rajabu.
Ah, okay, ndio maana huyu anaitwa Mama Raja.
Na
Raja, vipi familia? Wewe kama wewe ni mtoto wa kiume, unajua mnakuwa unaweza kuona mengi yanakuuma, lakini mmeumbwa na mioyo yenu. Wewe kama mtoto wa kiume na kufuatana na hali ambayo mama anaishi na wewe, una nini cha kuongea?
mimi sina cha kuongea zaidi sababu mama ameshasema.
Ndio.
Yote aliyosema mama ni kweli. Ni kweli kabisa, masomo ndio hivyo. Hata mtoto mgonjwa hivyo hivyo namuona hapo. Masomo tumeanza kusoma lakini ndio niko darasa la 6 na mimi umenizuia shule. Sina hela ya sushe nini vitu vingi vingi.
Hausomi.
Sisomi. Na wakanambia kama hii mwezi ikifika mwisho kama sijalipa nikaa nyumbani. Ndio maana hii siku wapi sisomi, naona tu ama nianze tu kuikaa tu nyumbani tu. Simoja.
Raja, wewe kama wewe, kipi ambacho unaweza kukiongea kama mwanaume kufuatana na swala la baba kuacha na watupa na mama na mnakaa mnahangaika, unahitaji kusoma, kesho utakuwa baba, utaitunza familia, unahitaji kutunza hata ndugu zako, dada zako, lakini baba ndo kashakuacha na wewe pia shule wamegoma sasa hivi hausomi. Wewe unaweza kuwaambia nini watu ambao wanakufuata sasa hivi kufuatana na hichi kitu ambacho baba amekufanyia wewe?
Naweza kuambia tu kama kuna jinsi, kuna mtu mwenye moyo mzuri anaweza kutusaidia tu kabisa. Sababu sijakuwa bado na possibility ya kufanya kazi sababu ningali nasoma, masomo yananikamata sana.
Lakini kwa nini siku moja usifanye harakati za kwenda kumtafuta baba kwenye alienda?
Namtafuta sijui kwenye yuko, nitamtoa wapi? Sijui nitaanzia wapi, barabara yenyewe sijui. Sijui hata nipite wapi, nitamkuta wapi sijui. Namba za simu sina, kila kitu sina. Sasa namtafuta aje? Ndio tunaikala tu na mama hivyo hivyo, tunavumilia hali ya hivyo hivyo.
Lakini mpaka siku ulishawahi kukaa na mama ukamfariji kupitia hali ambayo mnaishi?
Tunaikaga naye kila siku usiku. Ile yenyewe kila siku usiku ya familia, tunaongea, tukimaliza kuongea, tunashauriana, pale kushauriana, tunalala.
Wewe ni mtoto wa kiume, pamoja na haya matatizo ambayo mnayapitia, usikati moyo, unaelewa? Usikati tamaa, usivunjike moyo, kwa sababu Mungu ndo anajua gisi mwanadamu atakuwa anaishi, na hichi ambacho kipo ni cha kawaida tu. Wanasemaga kikubwa uzima, kikubwa uhai. Kesho utakuwa baba, wa dada zako kesho watakuwa mama, na kesho yake ninyi mtakuwa faraja kwa mama yenu, si ndio? Inabidi mumlee mama, muitunze familia na mfanye hiki na kile. Acha tu niseme asante kwa kunipa muda wako mimi kuongea na wewe.
Ndiyo, nashukuru sana.